Grace Organic My Baby Gardener ni mafuta bora ya kiasili kwa ajili ya mtoto wako. Yataifanya ngozi ya mwanao kuwa laini na nyororo wakati wote. Pia tumia sabuni bora ya asili ya Grace Zoa Zoa kwa afya na ung'avu wa ngozi yako wakati wote. Bidhaa hizi za Grace zinapatikana katika maduka yote nchini. Tumia bidhaa za asili kutoka Grace Products kwa ustawi wa familia yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu.
Mpenzi wangu mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, karibu tena katika kipindi chako, kipindi kizuri kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Kama ni mara yako ya kwanza ndio umefungua TV yako na unajiuliza, kwani kipindi cha Grace na Asili Yangu ni kipindi kinachohusiana na nini? Ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala mazima ya urembo pamoja na utanashati. Urembo huo tunaozungumzia ni urembo aina gani? Ni urembo wa kuanzia nywele yako, ngozi yako mpaka mguu wako. Hiyo yote ni swala la urembo. Ukiongelea masuala ya utanashati ni kama mavazi niliyovaa. Nafikiri unaniona nilivyopendeza, kuanzia blouse yangu, ukiniangalia sketi yangu, ukiniangalia hata na kiatu changu. Huu ndio utanashati. Kwa sababu mtu mwingine anafikiri kwamba kujilemba eti ni kujipaka tu mafuta, ni kuchana tu nywele, tayari anafikia ameshamaliza urembo. Ni vyote vinajumuisha, tumeita ujumuisho mmoja kwamba urembo na utanashati. Lakini pia tunatengeneza vipodozi vya asili ambavyo vinaitwa vipodozi vya Grace. Tunatengeneza shampoo ambayo inaitwa Grace Herbal Shampoo and Conditioner. Shampoo hii ni 2 in 1. Tunatengeneza mafuta ya nywele yanaitwa Grace Avocado. Tunatengeneza sabuni ambayo inaitwa Grace Zoa Zoa Manjano Soap. Tunatengeneza mafuta ya watoto ambayo inaitwa Grace Organic My Baby Gardener. Tunatengeneza lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina Garlic and Honey, ni lotion ya mwilini. Tunatengeneza lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Zoa Zoa. Lakini hatukuangalia tu kwenye masuala ya kujilemba wewe, hata kwenye nyumba pia huwezi kuwa tu mtanashati, yani kwenye nguo pamoja na ngozi yako, alafu nyumba yako ikawa ipo ipo tu. Kwa hiyo tukaamua kutengeneza na sabuni ya kuoshea vyombo ambayo inaitwa Grace Liquid Soap. Hii ni nzuri kwa kuoshea vyombo vyako, unafulia nguo na pia unadekia nyumba. Na pia tunatengeneza Grace Disinfectant. Masuala ya chooni mwenzangu, choo lazima kiwe kisafi. Wakati mwingine unaweza kwenda hata chooni hata na maji, lakini ukitumia disinfectant, Grace Disinfectant, hii ni special kwa ajili ya kusafisha chooni, inaua wadudu na kufanya choo chako wakati wote kinaonekana mwa. Lakini pia bado unaweza ukauliza, kwani hizi bidhaa zinapatikana wapi? Bidhaa hizi zimeshaenea katika maduka yote ya vipodozi yaliyoko karibu na wewe, kwenye mafamasi pia bidhaa hizi unaweza ukazipata. Lakini pia kiofisi, kwani tuko wapi? Tunapatikana pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, ghorofa ya kwanza, na pia tuko pale City Mall ambayo iko makutano ya Morogoro Road na Bibi Titi. Pale City Mall unapanda ghorofa yako ya kwanza na utaona kioski chetu cha Grace, vipodozi vimeenea pale. Kwa ushauri zaidi unaweza kutembelea katika ofisi zetu. Lakini nataka nikwambie hivi, leo nina kitu kizuri ambacho nimewaandalia. Unajua tumefanya vitu katika mwaka mzima, kwa hiyo ni vizuri tukapata shuhuda. Mwaka mzima Grace imeweza kufanya nini? Watu wanaizungumzia nini bidhaa ya Grace? Grace imeweza kufanya nini katika ngozi zao? Na leo wanalipi la kujisifia kuhusiana na bidhaa za Grace ambazo wametumia? Hebu twende tukamsikilize Mama Amina ambaye yeye anasema kwamba baada ya kumzaa tu mtoto wake, baada ya wiki moja mtoto wake alianza kutoka vitu vya ajabu katika ngozi yake. Yaani alianza ngozi yake kutoka usaha, vikaanza kutengeneza vitu kama vipele usaha. Anasema mpaka sehemu za siri mtoto wake alikuwa anatoka usaha, lakini baada ya miezi 8 kuanza kufuatilia vipindi vya Grace na Asili Yangu, akaweza kuona kwamba kuna mafuta mazuri, akaamua kufunga safari kutoka kule Kahama na akaweza kufika jijini Dar es Salaam na kuweza kuonana na sisi, na bahati nzuri Uncle Jimmy aliweza kumtembelea na akaweza kuhojiana naye, na yeye alikuwa na haya ya kusema. Hebu twende tukamsikilize.
Tumefunga safari leo kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Chanika ni mwendo wa lisali moja. Tukitaka kufahamu ama tukitaka kujua kupitia kwa mama ambaye amefunga safari kutoka mkoani wapi?
Kahama, Shinyanga.
Kutoka Shinyanga mpaka Dar Kwa ajili tu ya kuyatafuta mafuta, kwa ajili ya kutafuta sabuni, kwa ajili ya kutafuta losheni zinazopatikana na Grace Product. Leo kuna shuhuda nzuri sana ambayo kimsingi nataka umsikilize kwa makini sana sana kuhusiana na vipodozi vya asili vya Grace. Mimi naitwa James Temu, Uncle Jimmy, nikiwa hapa Chanika mwisho. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifaha?
Taiba.
Mtoto anaitwa nani?
Amina Abubakar.
Amina Abubakar. We, saizi mrembo. Hebu tuhadisie kwanza, tuhadisie Mama Amina. Kwa mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi hawezi kuelewa ilikuwa ni nini kwa mtoto, alafu tuje sasa nini ulitumia mtoto akawaje.
Kwa kweli tatizo la mtoto alivyozaliwa tu, baada ya wiki moja mtoto akaanza kubadilika. Akatoka na vidonda, yani vinavyovuja maji ndani ya shingo, masikioni na huku usoni kukaa kumejaa, yani kumejifunga sura nzima, ni vidonda kote huku mpaka sehemu huyu huyu mpaka sehemu za siri huku.
Huyu Amina.
Basi nikawa nimehangaika naye, nikaenda duka la madawa, wakawa wamenipa tu dawa la paka, haisaidii. Basi nilivyoondoka nimekuja hapa Dar es Salaam ndo nikaanza kuhangaika madukani natafuta mafuta yatakayomsaidia mtoto. Nimehangaika Kariakoo, Tandika, dawa mafuta naopewa kila nikitumia naona hali ni ile ile, hamna unafuu. Hatimaye Mungu bahati, nikawa nimeondoka siku nimeenda Chanika hapo madukani, kwenye maduka ya mafuta. Nilipofika hapo nikamuuliza yule kijana muuzaji, akaniambia nimenunua awamu ya kwanza kwanza. Nikarudia tena awamu ya pili, mafuta tofauti na hii Grace. Awamu ya pili akaniambia, mama, kama hayakufai jaribu kutumia haya mafuta. Kwa kweli nilivyonunua haya mafuta kuja hapa nyumbani kuanza kutumia na sabuni ya Zoa Zoa na mafuta ya Grace Baby. Nilivyoanza kutumia hayo nikakuta mwanangu anaanza kubadilika siku hadi siku mpaka kufikia hapa halipo.
Hongera sana.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, mwanangu saizi yuko salama na hali yake inaendelea vizuri, ngozi imekuwa mzuri, hata yale mapunye yote ndani ya mwili wake yamehama.
Hongera sana.
Kwa hiyo nashukuru sana. Ilibidi hapo hapo ikabidi sasa niwatafute hao watengenezaji wa haya mafuta. Nikapiga, maana wana namba za simu kwenye stika zao. Nikapiga simu wakaniambia sisi tunapatikana Ukonga. Nikamwambia hongereni sana kwa kazi mzuri. Mnatengeneza vitu ambavyo vinawasaidia watu kuwaokoa wenye maradhi kama haya. Kwa sababu alikuwa na dalili mpaka za kutoka usaha sehemu za siri. Baada ya kutumia hii sabuni kwa kweli hamna kitu kama hiko.
Mtazamaji, naomba nizungumze kitu kimoja kizuri. Haya mafuta ama hivi vipodozi vinavyopatikana Grace Product sio vya tiba, naomba ileweke vizuri, havitibu. Maana Watanzania ni wazito kuelewa Mama Amina, havitibu. Hivi ni vipodozi vinavyotengenezwa kwa asili ya nyumbani, inta pamoja na asali. Kwa hiyo ni vipodozi ambavyo ukivitumia ngozi inaonekana vizuri, kwa muonekano mzuri, na pia unaonekana mtanashati. Mama Amina anasema kwamba mtoto alikuwa amehangaika sana. Unajua mtoto mdogo anapokuwa amezaliwa, wao wazazi mnatumia mafuta gani kwa paka?
Jamani, nilianza na Baby Johnson mafuta, poda na sabuni yake vilimkataa. Nikashauriwa baadaye, wakanishauri kabisa nitumie nani? Blue Band na kasuku. Yaani mtoto ndo anazidi kuharibika. Kwa hiyo mafuta yote ya mtoto, mimi mpaka sasa mtoto wangu situmii poda kwa kweli. Niliamua kuacha poda. Na hata hivi nilivyotumia hii Grace anapokuwa vizuri sina haja tena kuendelea na poda. Nayaamini haya mafuta ndio tumaini langu kwa sasa kwa kweli.
Unajua anachokieleza Mama Amina, I wish ungemwona mtoto before, ungesema kitu. Niambie hapo hali ya mwanzo wakati unampaka hayo mafuta ya zamani ambayo sitaki hata kuyajua jina lake, hali ilikuwaje ya mtoto? Hebu tupe picha halisi kidogo.
Yaani hali ya mtoto kwa ukweli ilikuwa sio mzuri. Kwa sababu mtoto alikuwa bado ana hali mbaya, yani huyu sura yake ngozi, kulikuwa na mapunye kichwani, hiki kichwa chote kilijaa mba. Mba ambao hautoki kabisa, yani ukichukua kitana unajaribu hivi kila yaani ukipaka mafuta labda utatoka, haiwezekani. Lakini sasa hivi toka nianze kutumia, si unaona ngozi ya kichwani jinsi ilivyo, iko vizuri. Masikioni humu alikatika humu, si unaona yuko vizuri. Kwa hiyo kwa wastani mimi nasema haya mafuta ndio tiba ya huyu mtoto na ndio leo msaidia. Kwa hiyo yani nawashauri
Usiwaambie Watanzania tiba bwana, wameni vipodozi.
mafuta ni mafuta mazuri yanayoweza kutibu maradhi ya
Ni mafuta.
mafuta mazuri kwa watoto na kwa watu wazima, kwa sababu kuna lotion ya watu wazima na kuna sabuni Zoa Zoa inatumika kwa watoto na wakubwa, na Grace Baby Hayo hayo pia ndo kwa watoto wadogo. Kwa kweli ni mazuri na yanafaa na hayana matatizo yoyote yale.
Mama Amina anazungumza vizuri, anasema haya ni mafuta ya asili ambayo ukiyatumia yanafanya ngozi yako inaonekana vizuri, nadhifu, na kama vile ambavyo umemsikia ameeleza jinsi ambavyo mtoto wake aliweza kusumbuliwa na magonjwa ya ngozi, vikatokea vitu vingi sana hapo katikati, lakini baada ya kukutana na mafuta sasa ya Grace, mambo yakawa mukide, mambo yakawa safi kabisa. Mama ana mengi ya kuongea, anaongea mpaka inafika hatua anachoka cha kusema kwa sababu ya furaha tu baada ya kuona mtoto wake sasa ngozi yake inaonekana nzuri na nadhifu. Mimi niseme kitu kimoja tu mama, pale wakazi wa Kahama una majirani pale ambao kimsingi wanakutazama sasa hivi. Najua kuna ndugu ambao walimuona huu mtoto huko nyuma. Neno lako la mwisho kabisa kabisa.
Kwanza mimi nawashauri wanawake wenzangu wa Kahama kwa sababu tulikuwa kwenye msururu mzito na ni watu wengi ambao walikuwa watoto wao wameathirika kiasi hiki. Mpaka daktari mwenyewe alisema mimi sielewi Kahama imekumbwa na nini. Na washauri wayatafute mafuta ya Grace, wayapate waweze kutumia katika familia zao. Pia hata Florida dispensary wanafahamu maradhi ya huyu mtoto. Ehe. Tena wao ndio nilikuwa nawasumbua mara kwa mara. Hata wao pia wakiwaona watu wenye matatizo kama hao, washauri tu wakutane na mafuta ya Grace.
Product. Pamoja, okay, kuna sabuni ya Zoazoa, kuna losheni ya Hani.
Kuna lotion ya honey ambayo imetumiwa kwa asali. Kwa hiyo wengi wajumuike tu na kutafuta hayo mafuta waweze kupata, basi yatawasaidia. Mungu ndio mweza, ndio anaonyesha kila njia ya kutengeneza vitu asilia.
Kama unarudi lini tena?
Kahama nitarudi mwezi ujao.
Wacha basi wasalimie kule Kahama, waambie hivi tutafunga safari timu nzima ya Grace Product kuja kuzungumza na wakazi wa Kahama.
Nitashukuru sana ili kuendelea kuwaelimisha wenzetu nao pia waelewe. Nashukuru, Mungu awabariki. Na mimi nawaomba Watanzania wenzangu, tafadhali mara tafadhali wajumuike katika kutumia haya mafuta. Yaani sio naongea kwa kusema nasifia kitu, kwa sababu nimeona na bado naendelea kutumia haya mafuta kumpaka huyu mtoto.
Asante sana.
Mpenzi wangu mtazamaji, umemsikia vizuri Mama Amina alichosema, maana vitu vingine inatakiwa shuhuda, maana shuhuda inajenga, shuhuda inaponya, shuhuda inafungua. Lakini pia mbali na Mama Amina bado kuna mwingine ambaye anaitwa Mayala ambaye yuko kule jijini Mwanza, naye alikuwa na yapi ya kutuambia. Sitaki kukuondolea utamu, lakini tumsikilize mwenyewe, naye anasema baada ya kutumia vipodozi vya Grace matokeo gani aliyaona baada ya kijana wake kuhangaika kwa muda mrefu kwa mapunye, lakini akaamua kutumia mafuta ya Grace ya watoto na aliweza kusaidia ngozi ya mtoto wake. Hebu tumsikilize naye ana yapi ya kutuambia.
Halo?
Halo, habari za saizi?
Salama salama.
Tunapiga simu kutoka Grace
Ndio.
na tupo hewani moja kwa moja katika kipindi cha Grace na Asili Yangu.
Ndio, ndio. Nakupata.
Ya tulizungumza hapo awali
Ndio.
na sasa hii tumeona tena tuzungumze tena moja kwa moja hewani na watazamaji wetu wanakusikiliza.
Ndio, ndio.
Tupo tunazungumzia sabuni ya Zoazoa.
Ndio.
Unaifahamu vizuri?
Naifahamu vizuri sana sabuni hiyo, naitumia mimi na familia yangu sasa hivi. Maana niliitambulisha nyumbani.
Yeah.
Sasa imekuwa sasa hivi ni deni kwamba sabuni itaisha kesho kutwa baba.
Uh-huh.
Yaani sabuni hiyo kwa kweli niliipenda kwa kipindi fulani, nilisafiri nikatoka nikaenda maeneo ya Sengerema huko tunatumia kule, unajua maji ya bomba mengi hayapo kule vijijini.
Mm. Yeah.
Sasa yenyewe haichagui maji ya bomba wala ya kisima. Alafu hata kama una miwasho miwasho kwa sisi tuna usafiri safiri sana.
Yeah.
Yaani ni kiboko hiyo sabuni kwa kweli. Yaani unaisikia inatoa uchafu wote. Kwa hiyo yani hilo ni kimbilio langu mimi na familia yangu kwa sasa.
Wewe ukizungumzia maji ya bomba na kisima tofauti yake ni nini?
Maji ya bomba na ya kisima tofauti yake, maji ya kisima yanakuwa kama yana chumvi. Sasa ukioga na sabuni nyingine mwili unakuwa unateleza, unakuwa kama mwili wa nyoka au wa samaki aliyetoka kuvuliwa.
Uh-huh.
Lakini yenyewe hii ikiingia kwanza inaleta povu linakuja haraka, lakini ukisema ili povu sasa basi ukimwagia maji na povu linakimbia, yani kwamba halihitajiki sasa hivi limemaliza kazi yake.
Uh-huh.
Ndio hicho nachokipendea kwa sabuni ya Zoazoa.
Yaani kwamba ukihitaji povu linakuja na ukihitaji kulitoa linaondoka.
Moja kwa moja. Lakini sabuni nyingine unaondoka unaenda kujifuta na taulo bado unateleza. Sasa hicho ndo sikipendi kabisa. Sasa kwa sasa hivi mimi na zoa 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 na mimi.
I see.
Kwa hiyo inakuzoazoa kweli.
Mbarikiwe sana kwa kugundua hii sabuni kwa kweli. Yaani kwa mtu ambaye hajawahi kuitumia, aangalie uwezekano wa kuitumia hii sabuni aise. Ni kiboko.
Kwa hiyo wewe sasa hivi Watanzania na nje ya Tanzania wanakusikiliza.
Ndio.
Sasa toa sentensi ya kama baba wa familia kuhusu sabuni ya Zoa Zoa.
Zoa zoa, mimi nachoongea nachoambia sasa hivi zoa zoa na mimi na familia yangu na zoa zoa. Na naipenda zoa zoa kwa sababu unavyoiamuru sasa nataka utoe hiki, inatoa. Sasa sikuhitaji mwilini na kutoa na maji inatoka. Yaani inakuwa kama inatii unachotaka. Kwa yule bwana aliyotengeneza hii zoa zoa, kwa nyinyi mlivyoitengeneza, nafikiri mlijua matakwa ya Watanzania na wa nje hao wanaosikiliza wanahitaji nini.
Umezungumzia kama kitu fulani nimekusikia, labda nimekusikia vibaya, labda na msikilizaji na mtazamaji pia, kwamba umezungumzia kama kuna miwasho nini, miwasho nini hiyo?
Ndio. Yaani miwasho, harara, mfano labda kama una vibarango, una vipele, una mba, una mapunye, vyote hivyo yani vinatoa hapo kama mimi hivi vibarango hivi. Watoto wangu sasa hao yani da. Yaani sasa hivi wakishaogea hiyo wakienda kucheza, sio unamuona mtoto anaenda kucheza kisa anacheza naye wa jirani yako ana vibarango. Unamtoa mtoto unakuja kumfungia ndani. Kumbe dawa yake ipo, mtoto anaogea sabuni hiyo anacheza na wenzake. Sio unaanza kusumbuka kugombana na jirani yako wakati suluhisho ipo zoa zoa soap.
I see.
Na najaribu kuambia na jirani zangu hapo kwa bwana, huyo mtoto wako vibarango mfanya hivi. Kwa sasa hivi na walionizunguka sasa hivi hawapo. Kwa ugomvi sasa hivi kwamba mwanangu kaenda kucheza kwa jirani anarudi na vibarango, ugomvi huo mtaani kwetu umekwisha.
Sasa
Ndio. Usicheke ndugu yangu, unaweza ukagombana na jirani yako kisa kaleta vibarango ndani kwako. Mtoto wake katoka alikotoka ameleta vibarango, mnaanza kugombana watu wazima. Vibarango vibarango. Sasa hivi ugomvi huo haupo.
sasa ndugu yangu, kwanza mtazamaji ameanza kucheka, mimi nacheka, najua na mtazamaji anacheka, alafu anataka kujua hivi nani anayeongea, jina lake nani huyu?
Mimi naitwa Mayala Zakaria Muhamidi. Ukitaka kunipata utanipata maeneo ya Pasiansi huku Mwanza.
Aha. Sasa okay, Zoa Zoa sabuni ndio tumekuwa tunaizungumzia hapa na umeelezea sifa zake na umesema ni sabuni bora kabisa kwa familia yako na umewataka wengine waitumie.
Ndio.
Je, kuna bidhaa nyingine yoyote ya Grace unaweza kuizungumzia?
Ndio. Sasa kwa kweli mimi nimebobea kwa Grace kwa sababu kuna nyingine na anatumia kuna mtoto nakaa naye, mtoto wa marehemu kakaangu ni binti, alikuwa na vichunusi chunusi. Yupo hata anatumia zoa zoa lotion. Lotion ndogo ya milizi 100 hiyo. Na yenyewe imetoa chunusi kabisa.
Yeah. Okay.
Naweza kuzungumzia hiyo, na kuna bidhaa nyingine na inaona na yenyewe naitumia hapa ya kwenu. Inaitwa mafuta ya mgando ya avocado. Na yenyewe ni mazuri sana. Mazuri sana. Yaani unajua hata ukijipaka hivi ukiacha kazi inayofanya ya kutoa harara, miwasho na vibarango, mapunye na nini. Vile vile hata ukijipaka alafu likapita kama vumbi hivi, yaani inakuwa kama mafuta hayashiki vumbi. Kwa pamoja na kazi inayofanya bado na kitu kingine tena watu tunafurahia sana hii. Tukiwa katika makazi zetu huku mavumbi mengi sana huku mikoani. Inatusaidia sana, lakini apart from hiyo unakuta nywele kwanza, nywele yani nywele unaiona nywele kabisa inabadilika, nywele unaiona inakuwa hiyo kama ile nywele nyekundu nyekundu, nywele inakuwa nyeusi kabisa, unaiona nywele nyeusi, nywele inajaa kibarango, mba, yaani ina mambo mengi kwa kweli. Watu waangalie hiyo kitu nzuri sana.
Basi ndugu yangu Mayala, tunashukuru sana. Ila nikupe tu nyongeza moja.
Asante sana, asante sana.
Kuna vitu umevitaja vitaja vinaonekana kama vile ugonjwa. Alafu wewe labda umeiweka bidhaa yetu kama vile dawa ya vile ugonjwa.
Sio dawa hiyo, sio dawa.
Nikupe tu ongezeko kwamba hizi bidhaa ni za asili, sio dawa.
Sawa sawa.
Ila vina uwezo tu wa kufanya ngozi yako iwe laini, ilainike. Kwa hiyo mtu vibarango virango vinatengeneza tengeneza kama mikunjo mikunjo kwenye ngozi. Na ukitumia sabuni ya Zoa Zoa na mafuta na lotion ya Zoa ya nani za Grace, basi ngozi inanyoka tu inakuwa laini, lakini si dawa.
Ndio. Sawa sawa, nimekuelewa mkuu.
Nimeona tuiweke hivyo kwa wasikilizaji kwamba wasije wakaanza wakafikiri kwamba ni tiba. Si tiba. Ila ina uwezo wa kufanya ngozi yako iwe laini, ipendeze, iwe nyororo kabisa.
Umebarikiwa sana Mayala, endelea kuwa balozi mzuri wa Grace Products.
Asante sana.
Asante sana.
Haya.
Haya.
Hebu tukamsikilize na katekista ambaye yuko kule Dakawa. Yeye alikuwa na ili la kusema ambalo mimi kwa kweli nimelifurahia kwa sababu naye ametumia zile mbinu ambazo aliweza kutumia mume wangu. Anasema kwamba alimwambia mke wake achague moja, vipodozi vya mpato sumu au yeye. Hebu naye tukamsikilize ana lipi la kutuambia.
Halo.
Habari ya saizi?
Safi kabisa, za muda
Yaani Mungu ni mwema kabisa. Habari ya kwako?
kwa kweli amenitembelea, amenibariki.
Amina. Habari ya wapi?
Ya Dakawa.
Dakawa eh?
Ndio.
Kwa majina yako mwenzangu.
Naitwa Katekista Angelus Mlelwa.
Nani?
Katekista Angelus.
Oh, Katekisa.
Ndio.
Haya Katekisa, hebu niambie umetumia bidhaa za Grace eh?
Nimetumia muda mrefu sana na sasa huu na mwaka wa tatu sasa natumia hizo bidhaa.
Mwaka wa 3.
Ndio.
Oh, nini kilikupelekea utumie bidhaa za Grace?
Kwanza nilikuwa kilichonifanya nitumie hizo bidhaa, moja, sikupenda kutumia makemiko katika mwili wangu.
Aha.
Sasa siku moja nikawa nimefungulia radio, nikaona kuna tangazo hilo.
Aha.
Katika kufuatilia nikaja kuikuta hiyo bidhaa ipo kwa jamaa mmoja hapa Dakawa,
Ndio.
ikabidi nitumie. Katika kutumia nikawa pia napata maelekezo kwenye vipindi.
Ndio.
Basi nikawa nimeshatekwa na hiyo bidhaa, na mpaka sasa sielewi kama nitatumia mafuta mengine.
Ukawa? Aha.
Yaani mpaka sasa sidhani kama nitatoka kutumia mafuta mengine nje ya hayo.
Nini kinakufanya usitoke kutumia bidhaa za Grace? Ulikuwa una shida gani?
Kwanza nilikuwa na mvi,
Ulikuwa una
mvi,
mvi?
ndio.
Aha.
Halafu pili nilikuwa na makovu, nilipata ajali miaka ya nyuma huko, makovu.
Makovu.
Aha.
Nikawa naitumia hii bidhaa na baadaye ile makovu yameshapotea, yabaki machache sana.
Makovu ya aje hayo?
Yaani nilipata ajali.
Aha.
Sasa ukishapata ajali michubuko mbalimbali zinabaki, baadaye unabaki na alama ile ya kovu. Sasa katika kupaka ile sabuni ya Grace na ya Zoa Zoa, nikawa nimebuni tu mwenyewe, nikawa napaka na acha povu humo, napaka na acha povu humo.
Ndio. Ukabuni mwenyewe.
Baadaye ndio nikawa napaka povu na iachia na Grace na ile shampoo napaka na acha humo, baadaye nikiwa nikiendelea kuoga ikawa inapotea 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 mpaka sasa imetulia kabisa. Uwezo kama nilikuwa na makovu kiasi. Napenda nitoe ushuhuda zaidi, hasa kwa mke wangu.
Ndio.
Nimemuoa akiwa mweupe
Aha.
na nilimpenda kwa rangi yake ile.
Ndio.
Sasa katika kuishi akaona wenzake wanajikoboa. Siku moja amerudisha, amechukua mafuta mtindo huo. Mimi binafsi sikupendezewa nayo, nikamwambia mama, naomba upeleke kilicho chako, chukua kilicho chako uondoke, kwa sababu nilipokuoa wewe nilikuwa na rangi hiyo weupe niliwaona, ulikuwa nataka nilikutaka wewe na rangi yako hiyo, kwa hiyo sitaki kubadilisha uasili wake. Nikampa elimu, nikamwelekeza, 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 yale mafuta alichukua chupa chooni.
Aha.
Toka sasa ana ngozi yake asili na hajajikoboa. Na muda mwingine nikimtania, vipi unataka kujikoboa? Asema sijalogwa,
Alichukua ya kwako ile.
asema sijalogwa na wazungu, na naamini ulichosema, na anaona madhara ya wengine madhara wanayopata. Bahati nzuri mke wangu anapata operation ya uzazi. Katika operation ile, wakati anafanyia operation mjini, kuna mmoja wao naye akafanyia operation ambayo amejikoboa. Ile yote kimemsumbua na matokeo yake amekufa yule mama. Lakini mke wangu ameyaona hayo, ndio Maana kidonda kilikuwa kishoneki.
Alikufa.
Kwa hiyo matokeo yake amepoteza maisha, lakini amepoteza maisha kwa sababu ya ujinga, ya ulimbukeni. Tunapenda kuiga mambo ya wenzetu wakati hatujui undani wake. Kuna nini ndani yake hatujui. Kwa hiyo nikiwashauri Watanzania turudi kwenye asili yetu.
Mpenzi wangu mtazamaji, najua umefurahia sana kipindi cha leo cha Grace na Asili Yangu, maana ninajua hata kama na wewe ulikuwa unapitia katika changamoto hizo, basi utachukua hatua na utaweza kukimbia haraka na kuchukua vipodozi vya Grace na ukavitumia. Vipodozi vya Grace vinapatikana wapi? Vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi yaliyopo jirani na wewe na pia kwenye mafamasi yote. Lakini kiofisi tunapatikana pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, tumehamia ghorofa ya kwanza. Lakini pia tunapatikana pale City Mall ghorofa ya kwanza, ambalo jengo hili liko pale makutano ya Morogoro Road na Bibi Titi. Karibu sana, na wiki ijayo bado tutaendelea kupata shuhuda katika mwaka huu Grace na Asili Yangu au vipodozi vya Grace vimeweza kufanya nini katika ngozi zao. Tuendelee kupata shuhuda mpaka hapo tutakapofikia mwaka ujao, na mimi nataka nikutakie pia ujiandae vyema kwa kuipokea vizuri Christmas na pia na mwaka mpya. Umebarikiwa.
Because of Christmas Day. Long time ago.